Nikasema akina baba tujipange hapa, wakajipanga. Akina mama tujipange, tu sasa twende kazi. Nimeona akina baba wameachwa. Wakaanza kusema unajua sisi bana tunabeba magogo makubwa ya kuni ya kwenye tumbaku. Nikasema sasa akina mama nao si wakati wanabebaga mizigo mpaka na ninyi wenyewe au? Lakini akina baba wamepiga vizuri. Tulichagua vijana, tumeona vijana kazi yao. Tumechagua wazee, tumeona wazee kazi yao. Tumechagua akina mama, tumeona akina mama kazi yao. Pigeni vigelegele akina mama. Kazi mmeifanya. Mimi na wenzangu tumekuja kutazama, lakini pia kujifunza. Na sisi tuna mashamba. Ingawa muda sisi wakaa kwenye mashamba yetu tunakuwa ni mfinyu, lakini wako sasa utapita kuona kwamba hapa nilichojifunza pale Mchakamchaka, siku ile mtaalamu wetu Sugana anatoa elimu, je, kwenye mashamba yetu pia wanafanya hivyo? Ili tuweze kuwa na maarifa ya kushauri na kuona kinachoendelea kwenye maeneo yetu yote. Lakini sisi tumekubaliana tutapita kwenye kila kona ya wilaya yetu, kwenye kila kitongoji. Na kupita kwetu si kufika kwenye kila shamba, isipokuwa ni kuleta wakulima pamoja, tujifunze pamoja, tutumie masaa 4 au masaa 5 tuko darasani bila malipo. Tukitoka hapo tumehitimu elimu ya kilimo cha kisasa. Nimefurahi sana kuona vijana tuko nao hapa shambani. Ninatamani na hili liwe elekezo, vijana wote walioko hapa, afisa ugani wa eneo hili, ukatembelee mashamba yao yakawe ya mfano. Kijana ambaye bado anaona wazazi wake akifanikiwa kulima hata nusu eka moja, nusu eka tu, kwa mfumo huu anawakiwa kuvuna magunia 12 na kuendelea, tayari ana mahitaji yale. Akifanikiwa kulima ekari moja tu tayari magunia 25 kule, si ndivyo? Kwa hiyo vijana wetu tulioko hapa ni wasihi sana, kwa muda huu mvua zimenyesha, tumieni vizuri muda wenu, tumieni vizuri muda wa kutumia maarifa ya kilimo shambani. Hii ndiyo biashara yetu kubwa sisi, na huu ndio uchumi wetu mkubwa.
Nusu ekari yetu itatumia kilo 5. Zile kilo 5 zinaweza zisishie zote, kuna mbegu chache zitabaki. Zile zitakazobaki zinafanya kazi gani? Baada ya siku 7 mbegu zako zote zitakuwa zimetoka. Utapita shambani utaona kuna sehemu kuna mche uligoma kuota. Ile mbegu iliyosalia kidogo zinaweza zikabaki kama punje 10 au 10 na ngapi. Zile mbegu zilizosalia kidogo, pita kwenye eneo lako ukague shamba. Yale magepu yote chimba, weka mbolea, anza kuweka nini? Mbegu upya.
Mfano msimu huu unalima mahindi hapa, msimu ujao mahindi yatakuwa huku. Kwa hiyo unapolima tumbaku huku, ile mvua za mwishoni, zile nyasi na yale mabua huwa naingiza ng'ombe kuanza kulima kuchakata ili ile mbolea ijihifadhi kule chini. Matokeo yake ndio hayo sasa, unakuta viinilishe vinakuwa ni vingi vya kutosha. Kwa hiyo ile nyasi ni mbolea ya kutosha. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu, kuchoma mashamba ni vibaya kabisa. Kwa sababu kwanza unaua bakteria wanaotengeneza mbolea, alafu zile nyasi nazo ukizichakata kutumia hasa zile mvua za mwishoni zinaponyesha, ardhi yako lazima ikae kwenye ubora wakati.